Habari za saa hizi mpenzi msikilizaji wangu, naitwa Omary Yusuph, ndiyo nayekusomea hadithi hii ya Taa ya Ajabu. Namba zangu za simu 0655 177 170. Taa ya Ajabu ni riwaya ambayo imetungwa na Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye namba za simu 0689092982. Msikilizaji wangu, kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii mpya ya 19, kwanza tutaweza kusikiliza kidogo pale tulikoishia katika sehemu ya 18. Achi alienda mbali sana kwa kukumbuka maneno ya Ajuza.
Chiwalila mjukuu wangu, nyamaza. Chukua hiyo taa, itakusaidia mjukuu wangu. Sema chochote unachokitaka, itakupa, ila ni sharti moja tu. Usiloanishe taa hiyo kwa kimiminika chochote, mjukuu wangu.
Achiwalila baada ya kuwaza maneno ya ajuza huyo, alifuta machozi yake kisha akanyanyuka kutoka ndani ya jiko hilo kuelekea kule alikoificha taa. Ndugu msikilizaji wangu, huo ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya 18. Sasa tuendelee katika sehemu yetu ya 19. Achiwalila alitembea haraka haraka kuifuata taa yake ya ajabu. Alipofika alichomoa kichakani taa hiyo, kisha akaifutafuta huku akizipiga hatua kurejea kibandani ambapo ndipo alipowekewa malazi na mama yake wa kambo. Hakuweza kupoteza muda, alizama ndani moja kwa moja mpaka kwenye mkeka wake, wakati huo akichochea kuni kwenye jiko ili apate japo joto, maana kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha baridi kijijini hapo. Isitoshe mvua nazo zilikuwa hazitabiliki, muda wowote zilinyesha. Hivyo moto uliwaka. Achiwalila alipoona moto umekolea vizuri, aliisogelea taa yake ya ajabu. Lakini kabla hajasema hitaji lake, aliitazama, ambapo aliweza kukumbuka mbali maisha aliyokuwa akiishi na mama yake enzi za uhai wake. Yatima Achiwalila alikumbuka huku mkono ukiwa shavuni kwake. Wakati huo chozi nalo lilikuwa likimtoka jichoni kwake. Ilikuwa ni siku ile ambayo Achiwalila alipopoteza furaha yake hapa duniani mara baada ya kuamshwa usiku na baba yake. Hakika Achi alishtuka sana, maana kwa muda ule ulikuwa ni usiku sana, halafu isitoshe ilikuwa ni nadra sana baba au mama yake kumkurupusha usingizini, usiku kama ule, kwani siku zote wazazi wake wote wawili, mama na baba yake, walimsihi alale mapema ili akue. Lakini siku hiyo ilikuwa tofauti sana. Achiwalila alijiuliza, kunani hasa mpaka imeelekea baba yangu kuniamsha usiku huu? Wakati huo anajiuliza hivyo, tayari alikuwa amekaa kitandani, ambapo kabla hajapata jawabu alishikwa mkono na baba yake moja kwa moja wakaelekea chumba cha pili. Huko yatima Achiwalila alimsikia moja kwa moja mama yake mzazi akiwa analalama, akilia kwa uchungu sana, huku akisema,
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, Achiwalila mwanangu, Achiwalila, nakufa mimi jamani, nakufa mimi. Nakufa.
kiukweli mama huyo alikuwa ni mgonjwa sana kwa kipindi kirefu mno tangu enzi za ubinti wake. Alikuwa akisumbuliwa na magonjwa mbalimbali mwilini mwake, hasa mwili kuvimba na kisha kutoa maji maji, pia kupungukiwa na damu mara kwa mara. Hakika tatizo hilo lilimnyima matumaini ya kuishi mama huyo, kwani alizunguka kila upande kutibu tatizo hilo, lakini lilishindikana. Makanisani alikanyaga, kwa mashehe vile vile alipita, akaenda mbali zaidi mpaka kwenye hospitali za waganga wa kienyeji, lakini tatizo hilo bado. Jambo ambalo lilikatisha tamaa zaidi ni kwamba wazazi wake wote wawili, mama yake Achiwalila, walihangaika kila kona tangu ubinti wake, lakini hawakuweza kufanikiwa kumtibu tatizo hilo. Kutoka hapo mpaka kufikia kuolewa na baba yake Achiwalila, tatizo hilo alijaribu kulitatua tatizo hilo baba Achiwalila, naye pia alishindwa. Hivyo iliwakatisha tamaa sana baba, mama na mume wake mama yake Achiwalila. Kutokana na tatizo hilo, iliwabidi wapange uzazi na kuona mtoto mmoja huyo huyo Achiwalila basi anawatosha, hakukuwa na haja ya kuongeza mwingine tena. Vivyo hivyo, wakati Achiwalila akiendelea kujongea, kukua kidogo kidogo, alipopata kidogo ufahamu, baba yake Achiwalila ilibidi, haikuwa na jinsi tena kutokana na maradhi yanayemwandama mwanamke huyo. Aliamua kutafuta mwanamke mwingine tofauti na mama Achiwalila. Mwanamke huyo alikuwa na watoto wawili, nao hao watoto si wengine bali ni Mihayo na Wini. Kiukweli watoto hao walimuheshimu sana baba Achiwalila. Walimuita baba, ingawa baba yao mzazi alikuwa hai, ila walikuwa wameachana na mama yao. Hivyo mapenzi ya mama Mihayo na baba Achiwalila yakawa yamedumu mpaka ikafikia hatua baba Achiwalila Akawa analala kwa Mama Mihayo. Na siku moja Mama Mihayo alimuuliza Baba Achiwalila.
Hivi je, unanipenda mimi?
Ndiyo, nakupenda sana tena sana kuliko yule mwanamke ambaye tayari kwangu ni mzigo.
Alisema hivyo Baba Achiwalila. Kiukweli Mama Mihayo aliposikia maneno hayo alifurahi sana, kisha akaongeza kwa kusema,
Unasema kweli mpenzi wangu, kweli?
Ndiyo, au huniamini? Haya basi, sema nikufanyie kitu gani ili uamini kama mimi nakupenda wewe. Eti nifanye kitu gani ili ujue kama nakupenda?
Alikomea hapo Mzee Mikidadi ambaye ndiye Baba Achiwalila. Hapo kimya kilitawala, lakini kimya hicho hakikudumu sana, kilipotea baada ya Mama Mihayo kufungua kinywa chake, kisha akasema.
Aya, sasa mume wangu, naomba unisikilize. Si umesema unanipenda na umeniambia nikwambie nini nifanye, niongee, sawa? Kama kweli unanipenda mimi, naomba, sawa, naomba uende ukamuue yule mwanamke wako pale nyumbani, umalizie kabisa, atoke pale. Akishakufa unakuja unanioa mimi, alafu mimi na wewe tunaenda kuishi ndani ya ile nyumba pale. Kama kweli unanipenda basi fanya hivyo.
Baada ya Mama Mihayo kuongea maneno hayo, Baba Achiwalila alikaa kimya kidogo, na baadaye aliamua kujibu kwa kusema.
Kwa hiyo nikifanya hivyo ndio utaamini nakupenda?
Ndiyo.
Alijibu hivyo Mama Mihayo huku akiichukua mikono ya Baba Achiwalila na kuiweka mapajani kwake. Ndugu msikilizaji wangu, kweli sijui ni nini kitatokea, maana ninavyojua sisi wanaume tu dhaifu sana kwa wanawake.
Ah, Mama Mihayo, basi ukiwa unanisemezesha usiwe unachukua mikono yangu na kuiweka hapo, unanichanganya.
Eti nakuchanganya. Basi bwana, haya basi mimi haya, niambie basi, niambie. Tamua?
Mbona jambo jepesi sana hilo. Tatizo ni kuhusu malezi ya mtoto tu. Kama utayaweza, mimi niko radhi kabisa.
Alisema Baba Achiwalila. Isitoshe mkewe yu tayari, si wa leo wala wa kesho. Na ndiyo maana siku ile alipojua kuwa hali tete, alimwita mwanaye usiku ule ule ili amwambie neno la mwisho, neno ambalo yatima Achiwalila kabla hajataja hitaji lake kwa taa ya ajabu aliyakumbuka. Mama Achiwalila alimshika kichwa mwanaye, akausogeza uso wa mwanaye kwenye paji la uso wake. Alimbusu kisha akasema.
Oh, oh. Achi mwanangu, sitapona tena mimi, sitaweza kupona kabisa, na huu ndio mwisho wako wa kudeka mwanangu. Achi mwanangu, usimdharau mtu yoyote mwanangu, mheshimu kila mtu mwanangu.
Mwanangu, na hata babako akikuolea mama wa kambo, usimdharau mwanangu, mheshimu, kwani ukimdharau atakutia ulemavu mwanangu.
Mama Achiwalila alilia sana na kumpelekea Achiwalila kulia pia. Alishindwa kujizuia kwani maneno ya mama yake yalimchoma sana. Kisha akasema,
Hivi mama, ni kweli unaniacha mamangu? Kwa nini usingenisubiri nikue kwanza mamangu? Nitabaki na nani mimi?
Simanzi ilitawala kwa muda wa robo saa. Haikuishia hapo. Mama Achiwalila baada ya kusema na mwanaye, alimgeukia mumewe na kisha akasema,
Mume wangu, najua unajua dunia duara, ulitamani sana mzigo huu uondoke, lakini kudra zake Mungu, mzigo huu ulizidi kudumu, ukaona haina maana, bora uondoke kwa nguvu. Kweli umefanikiwa, ila naomba unitunzie mwanangu.
alisema Mama Achiwalila kwa hisia kali. Mzee Mikidadi alijifanya kulia kinafiki. Baada ya hayo yote, Mama Achiwalila alimshika mkono Achiwalila kisha akasema,
Nenda kalale mwanangu, na kesho asubuhi uje muone mama yako.
alisema Mama Achiwalila. Achi aliamka japo kishingo upande, akaenda kulala, lakini usingizi uligoma. Achiwalila alijiuliza maneno yale aliyoyaongea mama yake kumwambia baba yake yana maana gani? Maneno hayo yalimchanganya sana Achiwalila. Ila kwa kuwa kipindi kile alikuwa na ubongo ambao haujakomaa, hakuweza kuyapambanua mambo. Hivyo aliishia kujiuliza tu, ingawa kichwani mwake hayakuweza kumtoka maneno yale. Kesho yake asubuhi, Achiwalila aliamka ili ajue hali ya mama yake. Hivyo Achi alikwenda mpaka chumbani kwa mama yake. Alimkuta amelala, kajifunika shuka mwili mzima. Achiwalila alimwamsha mama yake, lakini mama Achiwalila hakuamka. Aliamua kumsogelea kisha akamtingisha, lakini bado mama yake hakuweza kushtuka. Kumbe ndugu msikilizaji wangu, tayari mama Achiwalila alikuwa amekwisha fariki. Na baada ya Achiwalila kumfunua shuka mama yake, aligundua mama tayari amekufa, kwa maana aliona hapepesi mboni za macho yake. Kilio kisicho na mfano Achiwalila alikitoa, na wakati huo huo baba yake Achiwalila alifika nyumbani baada ya kutoka kukusanya baadhi ya wanakijiji aliyowaambia kuwa mkewe kafariki. Mbiu ya kijiji ililia, kila mwanakijiji alipata taarifa ya msiba. Kiukweli maumivu yasiyoelezeka yalijenga kutu moyoni kwa Achiwalila pindi alipoona jeneza la mama yake likitolewa ndani kwao. Achiwalila alilia sana, asiamini kuwa huo ndio mwisho wa mama yake mzazi na ndiyo mwanzo wa mateso yake.
Kalale malipe mama, kalale malipe ma, kalale malipe ma, mwanawe nakuombea,
Aliimba kusindikiza jeneza la mama yake likiwa linaelekea kaburini na kuiacha nyumba yao. Kumbukumbu hizo zilimjia yatima Achiwalila kipindi akitazama taa yake ya ajabu. Ndugu msikilizaji wangu, tukutane tena katika kipindi kijacho. Ni mimi msomaji wako Omary Yusuph. Bye bye.